Kuna watu hapa, kuna mwenyekiti aliteuliwa wa vilabu barani Afrika ambao sisi tunamuita kama mwenyekiti wa wafanyakazi wa usafi wa barani Afrika. Baada ya kuteuliwa, aliamua amuite mwanawe akawe mfanya usafi wa kwanza kwenye draw za CAF kwa ajili ya kuhakikisha watu kwa kuhakikisha nani ya kuandaa AFCON 2025 pale Morocco. Bahati nzuri alimuita. Baada ya kumuita kule, kweli kazi aliona, lakini kwamba cha ajabu zaidi alipokuwa anaondoka, aliondoka kwa mbwembwe zote duniani. Alibeba wanawake wawili, wakajua labda watamflash kwenye ndege. Pia akaondoka na waandishi wa habari kwenda nao mpaka airport kuonyesha namna gani yeye kaitwa, lakini watu tulijua kwamba kazi ya kufanya hana, na waliamua kumteua kwa kazi maalum. Baada ya kufika Morocco, cha ajabu zaidi akavaa suti ya dada wa kazi wa ndani. Umenielewa? Suti ya dada wa kazi wa ndani akaenda nao mpaka mle ndani, akajua labda atapewa ile draw achezeshe yeye, lakini cha ajabu kuna wengine.
Jamani.
Ili tujue kama yeye kweli mwaliko wa kutosha, hata picha moja ya kamera, kwa sababu ile draw tuliifuatilia, iliyomuelekeza yeye kama mwalikwa ni hamna. Mwisho wa siku kilichoendelea, hata wakati wa kurudi, aliporudi watu tumestukia tu karudi Tanzania. Je, tunajiuliza wale wadada kawaacha wapi? Aliwaacha airport wamsubiri? Wale waandishi ambao waliondoka nao kwa mbwembwe zote wako wapi? Kwa ina maana tunajiuliza, kwa ina maana taifa limeingia kwa aibu kwa sababu ya watu tamaa zao zisizokuwa na maana. Mwisho wa siku siku hizi watakuja kuharibika, kwa sababu unapofanya jambo lazima ufanye jambo la kuigwa. Kwa hiyo tunajiuliza alienda kwenye draw kwenda kufanya nini, lakini kwamba wa ndani kabisa tunajua aliitwa kwenye draw kwa ajili ya kufanya usafi baada ya draw kuisha, kwa sababu.